Taratibu, mnyoshe taratibu, mnyoshe taratibu.
Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Legeza mguu, legeza mguu, legeza mguu.
Tulia, tulia, tulia kusaidia, tulia. Kaka jikaze. Taratibu, taratibu anga.
Simama kwanza.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Shika huku mguu, shika, shika. Shika.
Taratibu, taratibu.
Simama kwanza, simama, simama. Dada.
Mshike, mshike.
Hebu niegemee mimi, niegemee mimi.
Pole, pole kakaangu, pole, jikaze.
Niegemee. Egemea kwangu, egemea kwangu. Egemea kwangu. Tulia hivi. Tulia hivi.
Jikaze.
Wewe dada ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea sokoni kakaangu.
Sawa. Sasa huyu kashaumia huyu. Wewe chukua hiyo baskeli yake. Sawa, chukua hiyo baskeli yake. Upeleke pale nyumbani pale, sawa?
Pale utaiendea?
Pale hivi. Nitaiendea mimi mwenyewe.
Basi sawa kaka, pole.
Huyu niende naye nyumbani muda si mrefu atapona, sawa? Shika huku.
Taratibu, taratibu.
Simama kwanza, simama, simama. Dada. Hapo bwana mkubwa hapo. Dakika 0 tu utasikia majibu. Yaani hapo si kazi mguu, sawa? Si kazi mguu, legeza mguu. Wewe unalegeza. Dakika 0 tu mambo yatakaa sawa hapa.
Una roho nzuri sana wewe.
Nyosha kidogo hivi, nyosha kidogo hivi.
Tamu.
Pole pole. Hapa dakika 2 mambo yatakaa sawa. Hapo unahisi unadhani kuna nini ambacho kitaendelea hapa unadhani? Ndani ya dakika chache tu mipango itakaa sawa.
Nauma.
Ni lazima kuuma ndugu yangu, si unaumia ndugu yangu.
Sasa mguu kweli brother, utaamka kweli hapa.
Fanya hivi kunyosha nyosha hivi kidogo.
Pole pole basi.
Nyosha hivi. Hapo hapo. Unaona bwana? Yaani hapa ni dakika chache tu mipango.
Kaka samani. Wewe sina yule kaka uliumia siku ile kule?
Oh, ya, ni mimi kule chini hivi.
Ndio.
Ya, ni mimi.
Hivi ilikuwaje? Maana mimi pale nilimwachia yule kaka yule ndo alikuwa akakushikilia, sijui alikupeleka wapi.
Maana alinichukua akanipatia dawa, ingawa zilikuwa ni za mitishamba, lakini kwa muda mchache tu nilikaa sawa.
Pole sana kakaangu, kwa sababu mimi ile ajali ndo ilisababisha. Mungu mwema kwa kweli. Maana yani nilibaki nafsi yangu inanisononeka. Mimi ndo nilikuita kaka kaka, maana nilikuwa na haraka na mimi kwao nikakuta kwa ule msisitizo na ukapata mshtuko. Ndio kama umepata ile ajali. Samahani sana kakaangu na pole. Sasa nilikuwa na shida ya kuonana na yule kaka. Sasa sijui unaweza kuwa unapafahamu kwake au anapoishi.
Napafahamu kabisa yani.
Basi sawa, ingekuwa ni vizuri ukanipeleka.
Eti.
Ndio. Anaishi peke yake au na kuna mtu mwingine anaishi naye?
Maswali yako sijui nini.
Sawa. Lakini mbona kuna kaka vile hamna watu?
Labda tugonge mlango.
Sawa.
Hodi. Hodi. Wenyewe.
Lakini hapa inaonekana vile hamna watu.
Oh, sasa si unajua vijana wenyewe hawa hata wanawake labda ameenda kwenye mambo yake umesema nini?
Basi nashukuru kwa kuwa tu nimepafahamu. Tutamtafuta hata kwa wakati mwingine.
Mimi niendelee na mambo yangu sasa.
Sawa, mimi bado naelekea kwa nafanya safari yangu.
Bye.
Sawa.
Pia shukrani kwa kuitikia wito wangu. Mimi hapa kuna jambo nataka nikwambie kutoka ndani ya moyo wangu. Nakupenda
Hapana. Mimi mamangu kila siku ananifundisha kuhusu nyewe wavulana. Kila siku. Yaani kila siku yeye ndio mkuu wimbo wake wa taifa kwa ananiambia mimi kwamba nyewe wavulana si watu wazuri. Mimi siwezi.
Zena. Maana mama yako anakufunza katika maadili mema, anakujenga katika maadili mema na hekima.
Unaniahidi nini katika hilo?
Na kuahidi kukupenda daima.
Sawa. Nimekubali.
Umekubali Zena? Zena kweli? Zena, sijui yani nikupatie nini.
Basi sawa. Ngoja mimi niwahi nyumbani.
Kweli? Okay, sawa. Mwenyezi Mungu akubariki.
Afadhali. Hivi ndugu yangu, kabla ya yote, sababu nilikuwa naanza mpaka nikafike huko, sijui nitakuwa na hali gani.
Niko nafika mitaa hapo kati.
Unajua hapa jasho linanitiririka. Yaani ninatamani. Sasa sikiliza nikwambie moja kwa moja, huo hapa chukua. Si unamfahamu Matage?
Namjua.
Sasa wewe Matage ukikutana naye njiani naomba mchukue kama shemeji yako. Mami na Matage sasa hivi tuna mahusiano ndugu yangu.
Acha wewe.
Tena ananipenda, ninampenda. Yaani mpaka ameshasema kwanza sasa hivi muda wowote masaa yote yule anaingia nyumbani.
Bwana shoga yangu umeniambia. Haya bwana, mimi ngoja nifike hapo mara moja.
Poa bwana.
Haya baadaye.
Ah, poa. Usimwambie yule rafiki yako yule.
Haya usijali.
Mambo vipi?
Eh bwana, sawa.
Fresh kabisa.
Safi.
Aisee, jamaa yangu nimeitika wito. Maana sijui una mpya.
Bwana,
Unacheka?
si unajua ni nini nikiwa na mpya mimi?
Eh. Ah! Acha mchezo. Sawa jamaa yangu, hamna noma. Haya, mimi nakusikiliza vizuri.
Unakumbuka kipindi kile nimekwambia kuna dogo alipata ajali?
Namkumbuka wewe.
Sasa yule binti ambaye tulikuwa naye pale.
Ndio?
Ah, we.
Nipe mchapo. Ikaendeleaje?
Mambo yameendelea vizuri ndugu yangu. Na mimi sasa hivi ninaamua. Natoka kwenye ule wanasemaga ubachela.
Haya, sawa.
Na mimi nataka niwe kama wewe.
Aisee, jamaa yangu mimi nimefurahi sana kwa sababu kama umeamua kutoka kwenye maisha ya ubachela. Hata zamani mimi nilikuwa nakuhofia sana kwa sababu nakuwa na jamaa ambaye hajaoa afu mimi nimeoa. Nilikuwa nakuwekea hofu sana nini, lakini kwa sababu sasa hivi umeamua. Aisee, mimi niko pamoja sana na wewe.
Nakubali ndugu yangu. Nakubali.
Kama umeamua kuacha usela, kuacha ubachela na kuja kwenye maisha ya ndoa, ni jambo la heri sana. Unajua hata mimi nilikuwa nakuhofia sana kwa sababu kuwa na jamaa ambaye anakuwa hana mke, afu mimi na mke najikuta nilikuwa naweka hofu hofu sana kwa sababu ndio hivyo, lakini kwa sababu kama unaoa, urafiki wetu unakuwa undugu rafiki. Kwa sababu kwako kuna shemeji na kwangu kuna shemeji, kwa hiyo kitu kinakuwa kinaenda
Safi.
Labda mimi nakushauri kwamba kwenda kumcheki labda tu mida ya saa 11 ndio tungeenda kumuona.
Sasa pale tunapita, sio kwamba tunakaa hadi sijui tunywe soda, tunapita tu pale.
Mimi nipitie kazini kwanza. Unajua tena labda tutaenda mida ya saa 11 niende kwanza kazini.
Sasa si ndio hapo, yani mimi nilimpigia simu. Nikamwambia kwamba tukukute maeneo fulani. Nipo kwa tuna
Basi haina shida.
Odi. Odi. Odi.
karibu. Aisee, haka kamguu kananisumbua, si unajua nipata kaajali hapa kidogo. Ya kwa kunyosha na kurudisha mishipa inanisumbua sana.
Pole, lakini sasa hivi si unaendelea vizuri?
Sasa hivi kidogo angalau panaendelea vizuri asida. Karibu lakini.
Asante. Wazima nyie hapa.
Sisi ni wazima. Sijui wewe uko nyumbani.
Huko Mungu mwema kwa kweli.
Naam.
Yaani tunashukuru sana, si wazima. Unajua mimi nimekuja. Lengo langu tujadili kuhusiana na mahusiano yetu. Hatujawahi kukaa mimi na wewe tukajadili kuhusiana na swala la mahusiano yetu.
Ni kweli. Unajua mambo mema hayahitaji haraka.
Unajua chelewa chelewa utakuta mwali si wako.
Ni sahihi.
Na ningependa zaidi mimi uje nyumbani, aiza na mimi nije nyumbani kwenu. Tuishi pamoja jamani, mimi ambayo vichochoroni siyawezi mwenzio.
Ni sahihi. Si unajua mambo mema hayahitaji haraka. Na mimi pia unavyoniona hapa hivi, niko peke yangu na hili swala lipo kwenye mchakato kabisa.
Sawa. Lakini unatambua fika kwamba chelewa chelewa utakuta mwali si wako. Mimi naogopa mwenzio hayo yote yatokee.
Nipo kwenye utaratibu mzima. Na inapendeza sana, ni kweli mimi nikijulikana nyumbani kwenu, wewe ukijulikana nyumbani kwetu, yani pande zote mbili tujulikane, inakuwa ni vizuri zaidi. Na mambo haya ni taratibu taratibu. Si unajua niko peke yangu hapa.
Tuachane nayo. Mimi niende zangu nyumbani kwa sababu una kazi ndogo ndogo kule nimeacha sijazifanya.
Mama.
Mama hata akiwepo, sitaruhusu yeye afanye kazi wakati binti yake nipo.
Basi mimi nikajua basi ameondoka sasa, amekuachia mambo yale yako.
Hamna bado.
Aise.
Utakapokuja yeye nyumbani, hayo yote na imani atakuwa.
Mimi nitakuja. Usijali kuhusu hilo.
Sawa. Basi mimi nijirudishe.
Bwana yeye
Mimi na afya.
umezidi sana ubonge wewe.
Sasa unataka nikonde tena jamani?
Alafu dadangu, sasa hivi unajua sielewelewi hatua ya huyu binti, namuona mara anakuwa yani hajisikii raha. Hivi ana tatizo gani?
Yaani hata mimi sielewi.
Unajua mimi namuonaona ni kama ana mawazo mawazo, sasa sijaelewa tatizo hasa nini.
Wewe inatakiwa umuite umuulize. Mimi sielewi na mimi namuona hivi.
Yupo?
Yupo humo ndani.
Sawa. Wewe Zena?
Abe.
Njoo.
Abe mjomba.
Ehe, mjomba, unajua nashindwa kukuelewa sasa hivi. Nakuwa sikuelewelewi, mara upo ndani huko kimya kimya, unakuwa na mawazo. Tatizo hasa nini linalokusumbua?
Hamna tatizo mjomba.
Kama labda usemi sisi labda kama tutakuwa tumekuuzi. Eti huyu ana tatizo gani?
Sielewi, yeye ongee tu.
Mimi nimetengeneza mahusiano.
Ha! Hatari.
Lakini mama
Lakini nini?
hana tabia mbaya. Ila nimeshafanya upelelezi juu yake.
Mpelelezi? Ina maana wewe tayari sasa hivi unataka kutuambia umeshakuwa afisa mpelelezi sasa. Yaani wewe hichi kipindi tayari umeshakuwa unajua kabisa mtu wa kumpeleleza, tayari wewe ni afisa mpelelezi na umeshamjua kila kitu tabia yake.
Hapana mjomba, lakini ananipenda na mimi nampenda.
Haya, huyo mchumba unaotaka kutusumbua sisi akili zake anaitwa nani?
Anaitwa Matage na yupo tayari kuja hata hapa nyumbani muda wowote.
Matage? Anakaa wapi?
Kule chini.
Yaani mjomba umeshabadilika, sijui unatuletea mtu wa maajabu ajabu, majina yenyewe haeleweki, sijui Mataga, Matage, ndio nini sasa haya? Kwanza ameshatusumbua, hebu toka, hebu nenda nenda.
Hebu inuka uende.
Kwa na Machage, sijui Mataga, sijui Machage, ndio sijui nani. Nikuone unatoka hapa.
Puzi kweli siku hizi.
Jinga wewe.
Zena.
Abe.
Karibu.
Asante za hapa kwako.
Hapa njema. Dadangu. Karibu.
Asante.
Matage, nimekuja na ugeni hapa. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Irene. Alikuwa na shauku sana kukuona na kutaka kujua. Maana toka nimepomwambia kwamba nina mchumba wangu uko sehemu fulani, yaani alikuwa anatamani sana sana Akufahamu. Sasa leo katoka kwao kanipitia nyumbani ili anisindikize kusuka kule. Tumefika pale njiani nikamwambia basi leo twende kafe nikakuonyeshe mchumba wangu. Ndio nikawa nimemleta. Kwa huyu ni rafiki yangu anaitwa Irene. Ndio nimemleta. Irene, huyu ndio mchumba wangu Matage. Kwa hapa shemeji.
Shemeji.
Nashukuru.
Hata mimi pia nashukuru kufahamu.